Tumefanya kambi ya kutengeneza mishipa hii ya kuchuja damu kuanzia Julai tarehe 20 mpaka tarehe 23, ambako tuliweza kuwahudumia wagonjwa 41 kwa ajili ya kutengeneza mishipa hii, na wagonjwa 4 tuliwafanyia upandikizaji wa figo. Idadi hii tuliowafanyia inaweka rekodi na kuwa hospitali ya kwanza nchini kufanya huduma za kutengeneza mishipa ya kuchuja damu kwa wakati mmoja tangu huduma hii ilipoanza kutolewa. Na mpaka sasa tumefanya zaidi ya kama nusu kuanzia tulipotokea. Tumeshafikisha wagonjwa 78 ambao tumewatengenezea mishipa ya kuchuja damu tangu tulipoanza kufanya hii huduma mwaka 2023. Huduma hii zimefanyika kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani kwa kushirikiana na jopo la wataalamu bobezi wa upandikizaji wa figo kutoka Korea Kusini ambao liliongozwa na daktari bingwa bobezi wa upandikizanaji wa figo Profesa Park Kwan Tae, ambaye amekuwa akiendelea kutujengea uwezo kwa madaktari wetu wa ndani katika kupandikiza figo pamoja na kutengeneza mishipa ya kuchuja damu hasa kwa wale wenye changamoto za upatikanaji wa mishipa hii. Huduma ya kutengeneza mishipa ya kuchuja damu ina faida nyingi kwa magonjwa ikiwemo kumpunguzia athari za maambukizi ya vimelea kama bakteria, inapunguza maudhui madogo madogo na mgonjwa anaweza kuvaa shati la mikono mirefu, na ni salama ikilinganishwa na zile njia zingine ambazo zinatumika kwa ajili ya kupata access ya kufanya hii matibabu ya dialysis.
Tatizo la sugu la figo linazidi kuongezeka despite effort za madaktari na wataalamu wa afya wanazozifanya katika kusaidia kupunguza changamoto hii. Na hii inatokana na style ya maisha, especially kuna hii age group inayo emerge sasa hivi, miaka 30 hapo, tuseme 25 mpaka 50 hapo katikati. Na changamoto kubwa tunayoipata ni kwamba shida ya pressure mara nyingi haina dalili. Kwa hiyo unakuta mtu anakaa na shinikizo la juu la damu na hapati dalili yoyote, kwa hiyo anakuwa haoni umuhimu wa kwenda hospitali kwa ajili ya kucheki afya yake. Na hawa wachache wanaokuja, unakuta amekuja leo amegundulika pressure iko juu zaidi. Tunafanya of course counseling, tunamwambia unatakiwa ufanye ABC including kunywa dawa zako vizuri, follow up, kuja kliniki, kucheki pressure, kupata ushauri wa daktari na other lifestyle. Lakini sasa anaona kama sisikii dalili yoyote, sisikii shida yoyote, daktari ananiambia ninywe dawa kila siku na kwa maisha yangu yote. Kwa hiyo anakuta ile yani kutoku accept tatizo lipo ni changamoto kubwa sana ambayo tunaiface.